Crazy Rocket now available on PMBet.
PMBet ngome kitaa,
Lazima ulale.
brand kubwa au sio?
Of course, of course, of course.
Uko fresh.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ibenge umemwona?
Yeah, nimemuona Florent Ibenge at last atakuja kuwa kocha hapa nchini Tanzania baada ya vilabu vingi kuweza kuonyesha interest ya kutaka kuwa naye. Nakumbuka Simba ashaikuwa na interest ya kuwa na Florent Ibenge. Kumbuka alipiga picha hadi na bidada Babra. Walikaa chemba fulani hivi tukajua imeisha, lakini haikuweza kuwa. Nafikiri wakati sahihi ameamua kuja nchini Tanzania.
Amekuja Tanzania lakini amekuja ndani ya klabu ya Azam FC. Azam FC tumewadai kwa mambo mengi sana. Ni muda mrefu sana tumekuwa tukidemand matokeo, tumekuwa tukidemand maendeleo kutoka pale ambapo walipochukua ubingwa mpaka hivi leo hii imekuwa kimya. Lakini vile vile tuna demand waweze kuonyesha mabadiliko kwenye michuano ya kimataifa kutokana na investment ambayo uongozi wa Azam FC imeendelea kufanya. Kuja kwa Florent Ibenge ndani ya klabu ya Azam FC inaweza kuleta matumaini yoyote?
Wanasema ili uwe bingwa inabidi kuna puzzle uweze kuzikamilisha kwa usahihi zaidi, kwa sababu ubingwa sio wa mtu mmoja. Ubingwa ni jukumu la kila mtu kuplay part yake. Of course kama anaweza ka play part kila mtu kwa usahihi ambao tunaweza tunautarajia, nafikiri watakuwa na a good chance, kwa sababu kuna kauli inasema winning is a habit, kushinda ni tabia, na Florent Ibenge ameonyesha kuwa na tabia ya kushinda, ni serial winner katika timu tofauti tofauti ambazo amewahi kuzitumikia. Nakumbuka msimu wa 2015-16 akiwa kama kwenye jopo la makocha ya timu ya taifa ya Kongo aliweza kuchukua AFCON, lakini pia msimu wa 2020-21 alifanikiwa kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia msimu huu alifanikiwa alichukua Morocco Cup msimu huu wa 2020-21. Kwa hiyo tayari ana ile tabia ya kuweza kuwa serial winner, lakini pia tumemwona amefanya kazi kwenye mazingira magumu sana akiwa na Al Hilal Omdurman, lakini pamoja na kwamba timu imekuwa haina ligi, haina zile facilities ambazo zitegemea ambazo zinaweza kafanya kama vilabu vingine, lakini bado amekuwa ni mshindani kwenye michuano ambayo itashiriki, either iwe Champions League ama iwe CAF Confederation Cup. Amekuwa ni mtu ambaye ataenda deep kuliko hata vile vilabu ambavyo vina ligi ambazo zinaendelea nchini kwao, na ili uweze kufanya hivyo, ina maana inatakiwa ni kocha ambaye unajua kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo in terms of profile ya mwalimu, ana pro license ya UEFA, ni leseni kubwa sana kwa mwalimu. Kwa hiyo profile yake inazungumza kwamba Azam wanataka kuchukua makombe, Azam wanataka kusogea kuliko pale ambapo walikuwepo, na ndio maana ameenda kwa serial winner ambaye tayari ni proven, na inawezekana wamewapiga vikumbo Simba na Yanga kwa sababu wao walimhitaji wakashindwa, na sasa hivi yupo ndani ya klabu ya Azam. Lakini sio jukumu, profile peke yake haitoshi kuchukua ubingwa. Nafikiri tumekuwa tukizungumza kila siku, tunahitaji kuona kutoka kwa wachezaji, tunahitaji kuona njaa. Sasa Ibenge kama anaweza akakicopy and paste kitu ambacho amekifanya akiwa na Al Hilal Omdurman, anajua kwamba ni timu ambayo haishiriki ligi, yani inaweza kaa haishiriki ligi yoyote ama inaenda ligi ngeni kabisa. Inawezekana wakawa wanashindana lakini hawapei trophy yoyote, lakini bado unaona wachezaji wana njaa ya kuonesha kile kitu ambacho wako nacho, na hicho njaa pia wakaihamishia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama anaweza akaichukua ile njaa akaiplant kwa wachezaji wa Azam ambao mimi naamini they have quality players, basi kuna chochote ambacho kinaweza kikatokea.
Inasemekana ya kwamba amewekewa mezani bilioni 1.3 kama atafanikiwa kuchukua ubingwa NBC, lakini vile vile kama atafanikiwa kufika kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Huyo ni kwa kocha Florent Ibenge. Lakini sasa kuwepo yeye ndani ya kikosi, hili dili ambalo amewekewa mezani, hii bonus ambayo amewekewa mezani mbele yake pamoja na wachezaji wa Azam FC ambao wewe unaamini ni wana quality ya kuchukua ubingwa, wana quality ya kuonyesha ushindani mzuri. Je, unaamini msimu huu unaokuja Azam FC itakuwa ni moja kati ya timu ambazo hazitoshikika?
Well, kuchukua ubingwa najua sio swala la kufumba macho na kufumbua ukachukua ubingwa. Tunaona Simba alichukua ubingwa mara 4 mfululizo. Young Africans wakati huo alikuwa anajiuliza. Sasa hivi Young Africans kachukua mara 4 mfululizo wakati Simba anajiuliza. Kwa hiyo unaweza kuona ni jambo ambalo sio unaamka tu toka usingizini unachukua ubingwa, ni jambo ambalo linahitaji mkakati, linahitaji uwe na mwendelezo wa kile ambacho unakifanya. Na binafsi Siamini kama msimu ujao anaweza akachukua ubingwa wa ligi kuu, lakini naamini atakuwa na timu shindani pengine kuliko ambayo tumeiona msimu huu in terms of kupigania alama pale ambapo anakutana na wakubwa. Lakini kuniambia msimu ujao tuweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League, lakini pia aende kwenye makundi kwenye michuano ya Confederation Cup. Of course huko unaweza ukasema Ibenge huko anaweza akafanya wonders kwenda kwenye hatua ya makundi, kwa sababu anajua jinsi ya kucheza hizi mechi. Kuna muda unahitaji tu ile missing piece yako ni yule mtu ambaye anaweza ameshai kufanya hicho kitu na anaweza akafanya kwa ubora. Kwa nafikiri
Na Ibenge ndio kitu ambacho alikuwa anakimiss.
yani Ibenge ilikuwa ni missing piece ndani ya Azam in terms of kile ambacho anakifanya hasa kwenye michuano ya klabu bingwa pamoja na michuano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo nafikiri huko wamefika eneo sahihi. Sasa ni kile sasa anachokitoa wachezaji watakinunua, ndio kitu pekee ambacho kinabaki. Lakini pia viongozi na wako tayari kufanya kile ambacho anakitaka, kwa sababu inawezekana akaja pale ana demand zake, fulani simtaki, fulani simtaki. Kwa kuna tetesi anamwambia kwamba Fei anatakiwa abaki. What if Fei akaondoka? Baada ina maana kama kwenye ile bilioni 1 itabidi mumuongezee tena hela, kwamba ukichukua tutakuongezea hela zaidi kwa sababu top performer wetu ameondoka kwenye timu.
Ni maeneo yapi ambayo nadhani Ibenge anatakiwa aanze kuyafanyia marekebisho ndani ya kikosi cha Azam?
Wanasema kwenye mpira wa miguu tunacheza kwa ajili ya kupata climax, na climax ya mpira wa miguu ni goals. Azam imestruggle sana kuwa na number 9 like, ambaye anaweza akafunga goals for fun ama anaweza akatoa 10 plus goals per season. Wanahitaji kwanza striker kwa sababu huyo ndo anaamua mechi. Yani goals ndo zina win games regardless ya timu inachezaje, goals ndo kitu ambacho kina win games. Kwa nafikiri katika maeneo ambayo Azam wanatakiwa kuyatolea uso na macho kwa ukaribu sana ni jinsi ambavyo wanaweza kupata mshambuliaji ambaye anaweza akadeliver kile kitu ambacho Azam wanakihitaji.
Tuna Ibenge na Gamondi sasa hivi ndani ya ligi yetu, eh?
Wow.
Majina makubwa.
Of course, zile timu nne zimeamua kufanya kazi. Hizi timu mbili ambazo zilikuwa ziko chini, kama tulivyozungumza kwamba kulikuwa kuna mgawanyiko wa ligi. Ligi ilikuwa Simba na Yanga wanagombania ubingwa, afu Azam na Singida walikuwa wana kaubingwa kao ambako wanakagombania, lakini so far kwa hizi statement ambazo wamezifanya Singida pamoja na Azam in terms of coaches, ina maana wamewambia sisi wakubwa tunazidi kupunguza gap ya pale ambapo nyie mlilitengeneza, kwa sababu kulikuwa kuna gap kubwa sana kwenye msimu huu kati ya hizi timu nne, lakini kwa hawa makocha ambao wameletwa sasa hivi wanazidi kupunguza gap.
Nafasi ya 3 na 4.
Gamondi ashai kufanya vizuri akiwa na klabu ya Yanga, lakini pia sio klabu ya Yanga, akafanya kazi Usma, akafanya kari yake ni kubwa sana barani Afrika, lakini pia ni serial winner. Yanga kashinda, na kuna muda unahitaji mwalimu aliyeshinda. Kwa hiyo nafikiri it's a big statement kwamba sisi nyie huko mlipo, si wenyewe tunaweza tukaenda in terms of money, in terms of squad. Lakini pia hata ukiangalia squad ya Singida unaiona mwenyewe, unaona mbona watu akienda Kariakoo wanacheza na wanaanza vizuri, na pale pale Kariakoo wanataka kuchukua watu. Kwa nafikiri kuna bomu linatengenezwa kwa upande wa Azam pamoja na Singida kwa ajili ya kuwalipua wakubwa. Je, sasa wakubwa nao watakubali kubaki pale pale walipo ama anatakiwa ku level up zaidi?
Sawa, kwa upande wa wakubwa Young Africans inasemekana kwa msimu huu hawana mpango wa kusajili beki wa kulia. Msimu ujao beki wa kulia hayupo kwenye mipango yao kabisa. Wewe hizi taarifa kwanza unaweza kusema nini kuhusiana na hili?
Well, binafsi kwanza nilishangaa kwa nini Young Africans walikuwa wanahitaji another right back kwenye team, kwa sababu wana right backs watatu. Ukimuondoa Tora Yao Kouassi ambaye binafsi naamini akiwa at his level best ana asilimia kubwa ya kuwa chaguo nambari moja, wana mtu kama Israel Patrick Mwenda ambaye in the absence of Attohoula Yao Kouassi sidhani kama kuna watu ambao wana question uwezo wake ambao amekuwa akiuonesha. Amekuwa na ubora mkubwa sana, lakini ukiondoa hapo, wana mtu ambaye ashai kufanya wonders akiwa na klabu ya Yanga, hasa kwenye zile big matches ambazo Yanga alikuwa anazihitaji, michuano ya klabu bingwa, lakini pia michuano ya CAF Confederation Cup, lakini pia kwenye zile mechi tough tough, mechi dhidi ya Simba, fullback anakuwa nani? Kuna muda Kibwana ndio alikuwa nazima katika hayo maeneo. Kwa nafikiri ukiwaangalia wamefanya calculation zao vizuri na kuona okay, hold on, walikuwa wanahusanishwa na Keita kwamba alikuwa anamtaka beki kutoka TP Mazembe, lakini mimi nilikuwa na question kwa nini wanafanya hivyo. Inaonekana wameamua kuchill out na kuangalia kwamba tuna mafullback watatu wa kulia tayari, kuna haja gani ya kuongeza fullback wanne?
Wanataka kusema Mwenda, Kibwana pamoja na Yao wanatosha kabisa ndani ya Young Africans.
Sio wanatosha tu, yani wanatosha kabisa, kwa sababu Atola akiwa fit, wewe unamdai nini Atola? Atola atakupa, atakaba, ataenda, atashambulia.
Tumemiss msimu uliopita lakini.
Amekosekana kutokana na majeraha, sio kwamba performance ilikuwa mbaya, ni majeraha ambayo yamemweka nje, lakini pia in the absence of yeye, Israel unamdai nini?
Kuna watu wanajiuliza hivi Isla ndo huyu huyu, nasema ndo huyu huyu, lakini tu alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Yani is very comfortable. Ni kwamba Yanga yani ni kama yani ashazoea kuwa Yanga. Yani kaenda direct, kaenda kwenye kikosi cha kwanza na anafanya wonders haraka sana.
Ameadapt haraka.
Kwa nafikiri sidhani kama kuna haja ya Young Africans kuongeza beki wa kulia.
Sawa, hawana haja ya kuongeza beki wa kulia, lakini vipi kwa mbunifu wa mavazi? Sheria Ngowi out, amewaga wana Young Africans, amewashukuru kwa ule muda na nafasi ambayo alipatiwa ndani ya Young Africans na kusema kuwa imemfungulia milango mingi, lakini kwa hivi sasa amewaaga. Vipi tutegemee kuona lolote likipunguka kutoka kwenye ubunifu ule ambao tumewazoea kwa misimu hii ambayo Young Africans ilikuwa inakimbiza kwenye ubunifu wake wa jezi?
So far Young Africans wamekuwa very makini kwenye replacement ambazo wanazifanya. Pale atakapoondoka huyu, aliondoka Senzo, tukaona tukasema oh, Senzo anaondoka, Yanga inaenda kuanguka, lakini angalia jinsi ambavyo walikuja kufanya. Tukasema Mayele ameondoka au Yanga imeisha, lakini angalia kitu ambacho amekifanya. Ameondoka Miguel Gamondi, tukasema oh, Yanga imeisha, angalia kitu alichokifanya. Ya kaondoka Nabi, Yanga imeisha, lakini wamekuwa very mature jinsi ambavyo wanafanya replacement zao, lakini hii haiondoi kazi ambayo ameifanya Sheria Ngowi. Yeye ndo alikuwa anawapa bima ya Yanga kwenda kusema jezi yetu ni 55,000, jezi yetu ni 50,000 na inanunulika, kwa sababu sawa watu wana mapenzi na timu, lakini jezi ina hadhi ya kuwa hiyo bei.
Na inanunulika.
Nafikiri Sheria Ngowi aliplay part yake kuonesha kwamba hii ni jezi na inafaa kuwa na bei, na hazikuwa jezi tu, ilikuwa ni mitoko. Kuna mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanavaa jezi ya Yanga kwa ile quality tu ambayo iko nayo, na alikuwa anafanya source of income ya Young Africans iweze kuwa juu zaidi, kwa sababu ile ni moja ya mapato ya timu, kwamba timu ikiuza jezi pia ni source of income kwenye club. Kwa hiyo nafikiri he will be a big miss, lakini sasa inategemeana na mtu ambaye atakuja kumreplace naye, ambaye atakuja naye atakuja na ubunifu ambao atakuja nao, ama ambao tayari walikuwa ameshafika, au inawezekana asije na huu akaja na kitu cha tofauti kabisa ambacho pia kikawa ni kizuri, kwa sababu Sheria Ngowi alikuja na kitu cha tofauti, watu wakakipenda. Sasa atakayekuja atakuja na kitu cha tofauti, ndio kitu ambacho tunasubiria na kukiona.
Inasemekana Simba wamemvutia waya, lakini inaonekana Simba wameona kuna fursa hapa sisi tunaweza kumtumia baada ya Sunderland mkataba wake kuisha msimu huu.
Yanga alimvutia waya Senzo Mbatha akiwa klabu ya Simba. So mbaya Simba kumvutia waya Sheria Ngowi, kwa sababu hivi vilabu ni kuna muda inatakiwa ujifunze pale mwenzako ambapo anafanya bora, na hiyo ni ukweli ambao upingiki. Sheria Ngowi tangia ameanza kutengeneza jezi za Yanga, Simba wamenyooshwa. Yani wenyewe yani wanaweza katoka tu vifua mbele, sina jezi kali, lakini wakikaa chini sasa, mwenzetu uzi anao. Uzi anao, na nafikiri ni kitu ambacho kimetokana na ule ubunifu ambao uko nao, na sio vibaya kuwa na interest na mtu anayeuza kitu kizuri, kwa sababu tunavidai hivi vilabu viwe na mapato. Na sasa akija Sheria Ngowi naye anawapa bima aliyokuwa anawapa Yanga, na naamini atataka kwenda next level zaidi, ili pengine ikiwezekana tena apate deal ya kwenda sehemu nyingine. Tunaona alipata deal za jezi za Zanzibar, ni amekuwa anaendelea kupata, alipata timu za Kenya, Gor Mahia na timu zingine ambazo alikuwa anapata. Kwa nafikiri ni uwanja ambao ameuzoea, na kama Simba watampata wale, tutegemee minyoosho mikali kutoka kwa Sheria Ngowi.
Vipi designer PMTV?
Nguvu yake inaendelea kuwa kubwa kadri siku zinavyoenda, ajitahidi tu kuongeza nguvu, nguvu yake inazidi kuwa kubwa, kwa sababu kama hii logo ambayo alitengeneza hapa imekuwa ni logo ambayo nikivaa hii t-shirt lazima mtu aniangalie mara mbili. Yani katika unyama ambao ulitulia ni hii logo ambayo ilitengenezwa ya PMBet Ngumi Kitaa. Nafikiri akiongeza ubunifu kidogo nitampa namba za Sheria Ngowi yule mwanangu mitano tena.
Dennis mitano tena.